Ni dua maalum ya kumwombea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ikiwa ni mwendelezo wa tamasha la Tanga Urithi. Maombi haya yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kidini, serikali pamoja na wananchi. Kubwa ambalo limesisitizwa ni kuombea mkoa wetu wa Tanga ili kuepukana na mambo mbalimbali ikiwemo vitendo vya ukatili pamoja na watumiaji wa dawa za kulevya.
Leo ni siku ya kumwombea Mungu yeye Mheshimiwa Dr. Samia pamoja na wote wanaomsaidia. Sisi hatuna cha kuwapa watu wa serikali ikiongozwa na Dr. Samia, hatuna cha kuwalipa ila ni kuwaombea Mungu, kwa sababu twaona uzito wa uongozi ulivyo.
Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye Bwana majeshi uliyeumba mbingu na nchi na ukaiweka Tanzania katika nchi hii. E Bwana, tazama yako mataifa mengi yanalia na wako mataifa mengi hata sasa hivi hawawezi kukaa kama hivi, lakini sisi Tanzania umetupa neema na umetupa amani ya kutosha.
Ile tuendelee kuwafuatilia watoto wafike shule, wamalize shule. Mimba za utotoni bado ni changamoto. Tunaombeni sana tutumie fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie watoto wawe salama na wamalize salama na wawe ndio taifa ambalo sisi tutawaachia kuweza kufanya mambo mengi, ukichukulia kwamba Tanzania na Tanga ni nchi au ni mkoa wetu ambao umejaliwa fursa nyingi sana. Mkoa wa Tanga ukiangalia neema Mwenyezi Mungu alizotuneemeshea ni nyingi, huwezi kuzitaja. Mtu akiangalia bandari tu inatosha kabisa, lakini bado tunaendelea kuweka mazingira mazuri ya kuvutia uwekezaji. Bandari kama tulivyosema imeweza kuleta meli nyingi, na sasa hivi watu wengi wamevutika sasa kuja kuwekeza Tanga.
Dua hii inafanyika ikiwa ni siku chache kuuaga mwaka 2024 kukaribisha mwaka 2025. Mariam Shedafa, Azam News.